OS inakuwaje Tanzania shwari, ikiwa ni tarehe 1 tarehe moko moko mwezi Agosti 2019. Karibu kwenye CTV Entertainment ambapo ndo time ya kupata mastori kibao ambayo yametrend kibongo bongo na nje ya bongo Tanzania, ni kupitia Chakupewa TV ambapo tunakupa yote hayo maujanja yote bana. I go by the name Ken, Instagram, Facebook andika Mwakyusa Kenneth, tupige mastori mengi. Niko na mwanangu hapa
Okay, CTV Entertainment, bonge la kipindi cha burudani ambacho kinakudropishia stori zote kutokea +255 mpaka nje ya +255. Swaxmontana hapa. Follow me kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram ambako wanatumia jina la Alex Chakupewa.
Alex Chakupewa, au sio?
Ndio, ndio.
Nafikiri mengi ambayo yametrend leo, au sio?
Ndio, ndio.
Kitu gani ambacho kimechukua nafasi kubwa kwenye Bongo Flava leo?
Okay, ndugu mtazamaji, katika moja ya stori ambazo zimeendelea kutrend kwa sasa hususan katika mitandao ya kijamii ni baada ya msanii wa Bongo Flava na diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini, namzungumzia Dimoko huyo.
Okay.
Nani huyo?
Nani? Baba Levo nini?
Baba Levo.
Oh.
Msanii wa Bongo Flava na diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini, manispaa ya Kigoma Ujiji, Revocatus Kipando almaarufu kwa jina la Baba Levo.
Okay. Okay. Okay.
Amehukumiwa kifungo cha miezi 5 kwa kosa la kumshambulia askari wa usalama barabarani mkoani Kigoma huko.
Kwani Kigoma, KKG, K-Town, au sio?
Yep. KG, K-Town, unamzungumziaje mnyama hapo kutokea K-Town, kitu ambacho
Okay. Mnyama inakuwaje tena? Miezi 5 tena, sio mchezo. Mvua 5 mzee baba.
alafu ukizingatia ndio awamu yake ya kwanza kabisa mnyama.
Kama CV inakuwa inaanza kukorogeka hivi kwenye siasa.
Yes.
Sema sio kesi, inawezekana labda ilikuwa bahati mbaya. Twenzetu mwanangu, eh?
So kesi au sio? Inadaiwa kuwa Baba Levo alimshambulia askari anayefahamika kwa jina la Msafiri Ponela akiwa eneo lake la kazi, eneo la Kwabela.
Okay.
Yaani hilo ni eneo usije kusahau, eneo la Kwabela.
No. Kwa bila sio mtu eneo hilo la Kigoma yuko sio?
KG.
Okay.
Baada ya mtuhumiwa kulazimisha kupita kwa pikipiki wakati askari huyo akiwaruhusu watembea kwa miguu, na baada ya hapo Baba Levo aliamua kumshambulia askari huyo.
Akaamua kumshambulia, akaona hii sio kesi, sasa hapa tuna banana hapa hapa.
Umesikia hiyo?
Kwamba hii itakuwa inasababishwa na nini mwanangu?
Kwa mnyama
Yaani mpaka watu inatokea tafulani kati ya raia na nani na hawa askari barabarani hapa. Inakuwaje?
kwa issue hii hapa ambayo nimeisoma kwa sasa, Kigoma ni kati ya mikoa ambayo imepelekewa traffic light. Kwa hiyo issue kama hiyo hapo naona bado inawasumbua wananchi kwa sababu ya uzoefu.
Traffic light, eh? Itakuwa
Si unajua kitu kama ndo kipya, alafu wananchi ndo walikuwa bado hawajajua jinsi ya kukitumia.
noma sana.
Kwa hiyo inakuwa ni kama problem. Lakini kwa sasa unawezaje kumpiga sasa askari sasa wakati ndo kazi yake?
Inakuwa Da, noma sana mwanangu. Sema Baba Levo, da Baba Levo inakuwa hivi tena, inasharibu.
Ameharibu au unasemaje mwenyewe?
Sema sio mbaya mwanangu, miezi 5, ila sasa tunaangalia upande wa pili wa kisiasa kwamba inakuwaje ikiwa miezi 5 hiyo, na akiwa na sifa ya kuwa diwani anawakilisha wananchi na wananchi wanahitaji maendeleo nini, sio eh?
Sio mbaya zaidi.
Sasa hapo kidogo si panakuwa na gap kidogo, anakuwa amewacha solemba kidogo na nje, lakini hapa inabidi tumtafute mwanasheria kwamba inakuwaje.
Ili aweze kutufafanuliwa so.
Tuliwahi kuambiwa kwamba ikiwa miezi 6 kidogo inakuwa nanili CV imekorogeka hivi. Sasa hatima yake inakuwaje? Ngoja tutapiga story na mwanasheria kupitia CTV Entertainment.
Hivi kwa wewe jinsi unavyoona, kimziki haileti affect kubwa kwa Baba Levo.
Ina impact ujue unapokuwa katika muziki, sio? Unapofanya sanaa, msanii tunasema ni kioo cha jamii.
Yeah.
Sasa unapofanya vitu kama hivi mbilinge mbilinge hizi kidogo zinaleta picha mbaya hata inakuwaje tena mwanangu?
Amcha, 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 amcha. Anaharibu wewe.
So sio mbaya mwanangu, ngoja tuendelee kucheki na story hii hapa ambayo itaendelea, au sio bana? Hii ni CTV Entertainment, ndo habari ya mjini, au sio?
Yeah, kuwa karibu na sisi CTV Entertainment uweze kujipatia habari ya mjini, au sio?
Thanks a lot kwa wote ambao mlikuwa mnatutizama kupitia Chakupewa TV, CTV Entertainment. Tunakomea hapo, hatuna la ziada.
Okay. Swaxmontana.
Mwakyusa Kennedy, Instagram na Facebook na kama kawa, sio?
Kama kaa, usisahau kusabu.
Usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa.